Hamjambo, tuko salama? Tumesema tuongee Atwoli. Wacha before niongee Atwoli, wacha tuongee COTU. COTU si Atwoli, COTU ni shirikisho ambayo tunaona wafanyakazi hapa nchini. Tuongelee achievement ya COTU. COTU achievement imekuwa nayo ni 2013 kuhusu NSSF. NSSF ilisign bill na ikaenda through, lakini penye shida ilitokea ni huyu mtetezi SG ambaye ni Atwoli ameangusha Wakenya. Kwa sababu gani? NSSF wazee wetu wakifika miaka ya kuretire kwenda nyumbani inakuwa shida kutoa pesa yake, amekuwa akisave. Nijua nini? Atwoli ni opportunist. Atwoli anafikiria tumbo yake. Atwoli anafikiria international. Tuangalie Atwoli representative yetu kwa mataifa za nchi. Atwoli kipaumbele. Sababu gani? Kuna pesa. Lakini ukiangalia nchi yetu ya Kenya, 80% of our people that are working in Kenya wana work in formal sectors. Lakini Atwoli ni kama anatetea wale wana work kwa formal sectors peke yao. So vile mzee amesema, kama kuna mtu sijui nani ana recommend term ya Secretary General wa COTU. Juu Atwoli tangu mimi mjue amekuwa Secretary General, ni kama Atwoli amekuwa dictator kwa hiyo kiti. Kila time nasikia yule mtu akitaka kusimama anamwambia hii, kwa hii kiti utapata pesa ngapi? Kwa hiyo miaka utakuwa. Anampatia hiyo pesa, anasimama, anapost, anapita. Kwani Wakenya, kwani watu wote tunarepresentiwa na Atwoli miaka zote? Atwoli kwani ndio kusema Kenya? Atwoli kwanza ni mkora wa siasa. Atwoli kwanza ni tukiangalia hakuna mtu Atwoli anatetea Kenya. Alikuwa anatetea up to 2013, lakini after amerealize tumbo yake chakula ikiwa tamu, ni kama pia venye mzee baba ni kama alishafuata tabia ya table manners. Ukishaanza kukula hautoi sauti. Hivyo ndio Atwoli yako. Atwoli alifika pahali yeye hawezi toa sauti kabisa. Na tukiangalia kitu ingine, tuangalie achievement ingine Atwoli ya COTU ilimake, ilikuwa ipush our one term president aweze kuincrease at least wale wako informal sectors wapata at least 20,000. Lakini pia mzee amesema unapata security hapa, mtu analinda mali ya millions analipwa 9,000. Hiyo ina make sense kweli? Atwoli anatetea mwananchi kweli? Sasa kama Atwoli na viongozi wetu kama wanaweza tetea mwananchi wetu, inafaa bill ifike kama venye kumekuwa na bill kwa bunge, waidiscussiwe kama minimum salary ikuwe 20,000. Economy ya Kenya imekuwa mbaya sana, dola ilishuka, lakini mshahara nayo ilibaki pale, lakini bidhaa zinaendelea kupanda. So tuangalie next time, sijui nani uvote Atwoli kuwa nini, Secretary General, sababu chairman hata hatujui, hatumjui because Atwoli anaongea sana. So nikimalizia niseme Atwoli kazi yake ni mdomo na tumbo. Asanteni.